Najua hizi ni billion of money
Gunia zaidi ya 300 hapo, sio?
315.
na unapeleka da
Arusha. Arusha na hii.
siku ya 4 leo. Nimeingia leo asubuhi baada ya kuona mitandaoni kwamba magari yamekwama kwenye hii barabara nikiwa Dodoma. Kwa hiyo ikabidi nianze safari usiku, nimeingia leo. Na nilipofika mjini ikabidi nianze safari ya kuja huku kijijini kwa ajili ya kuangalia hii changamoto. Kiukweli nimekutana na magari yamekwama, na kuna magari yana siku 3, kuna magari yana siku 2, lakini magari mengi yamepakia viazi ambavyo ni malikuoza. Naweza kusema neno moja. Nimeumia sana kwa sababu huu mradi ni wa muda mrefu. Na kwenye mkoa wetu wa Njombe tulikuwa na miradi miwili mikubwa ambayo ilikuwa ni barabara hii ya Ludewa na barabara ya Makete. Lakini mradi wa barabara ya Makete uliisha kwa wakati. Lakini bahati mbaya sana wakati Magufuli anafariki huu mradi ulikuwa ndo unaendelea kutengenezwa. Lakini kinachoniumiza zaidi ni kwamba mkandarasi alitoa magreda yake ni mwaka mmoja na nusu sasa. Lakini wakati anatoa yale magreda ni baada ya serikali kuvunja mkataba wa kuto kumuingizia pesa zake kwa wakati, pesa za kazi. Mimi wito wangu kwa serikali, niko huku site leo. Hizi habari za kwamba hela sijui zimeshaingia, mara o mkandarasi atarudi, mara o mkandarasi yuko site, mara o mkandarasi kafanyaje. Mimi binafsi kama mwakilishi wa wananchi naipa serikali mwezi mmoja. Aidha tukutane na mkandarasi site, na kama mkandarasi hatutamkuta site tutatoka na maamuzi mengine. Lakini inaumiza sana. Hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya sana, magari hayapiti, hakupitiki. Kwanza hata huyo mkandarasi hata akirudi leo bado hali ni mbaya, kwa sababu miundombinu aliyokuwa ameitengeneza wakati mradi unaanza nayo imeharibika. Kwa kifupi, mradi wa Njombe Ludewa unaenda kuanza upya kwa sababu hawezi kutumia ile miundombinu ambayo alishaiweka kipindi hicho. Yote imeharibika. Na kulikuwa na service road aliziandaa vizuri sana wakati anatengeneza mradi huu. Hata hiyo service road zenyewe zimeshaharibika kwa sababu ziligeuzwa kuwa ndo barabara mama sasa. Nazo zimeharibika. Watu wanateseka na imenyesha siku moja tu barabara iko hivi. Je, zile mvua za mwezi wa kwanza na mwezi wa pili itakuwaje? Hebu tuwe na huruma na hawa wananchi jamani. Wamepakia mbao, viazi, ndo kodi zenyewe. Hawa watu wana mikopo benki, wana madeni, wana marejesho. Ukimkalisha huyu barabarani siku 4 kama hivi, umeharibu maisha yake.